Hello, hello, hello everyone. Mambo inazidi kuchemuka na mambo inazidi kukua noma. First, we lazima tujiulizane ni nini inaletanga watu mtu anatusi mwenzake? Ni nini inaletanga mtu inatusi mwenzake? Na ni nini inaweka mtu akosa heshima? Lazima tuanze na hapo, kwa sababu ya reality. Maybe someone ameongelelea kitu ambayo inakuudhi, mtu ametoa secret mahali, mtu amekuchukia tu, sasa anakusorora ili akuanike. But the most confusion part, ile wakati una expose someone na vitu za uongo, unasema kitu juu ya mtu, kitu ya uongo. Let's see for instance, this guy called Exposinga. Exposinga yeye ni mtu ambayo analala upande moja, but haangalii pande zote. Yaani ni mtu mbaya ambaye akona kabila. That's number one. Because amesema pale mimi natusi Malaika, na yeye hataki kujua ni nini, kwa nini mimi nilimuongelelea, si kumtusi, nilimuongelelea, na yale nilisema ni vitu za ukweli. Ndio niposa nikajiuliza, huyu Exposinga angekuwa mtu ambaye kuna akili timamu, ambayo ako na kitu cha kufikiria, ambayo ni mtu anasema is a mature person, is educated person, na amejua kitu anasema. Mbona haukuongelelea Malaika? Mbona mimi ndio unaniwekelea? Do you follow Malaika Norway, my friend? Do you follow him? Do you follow her? Ama hiyo kitu nilisema ndio ilikuudhi? Kwani wewe ndio ulimpea mimba? Ndugu yangu, we must be realistic sometimes. When Gachagua insult William Samoei Arap Ruto, nyinyi mliona kitu ambayo Ruto alisema. Ruto alikasirika. Alikasirika. Ametapika yote. Ametoa yote. Ametoa kila kitu. Kwa sababu gani? Who approached him? We don't want to know whether those things are kwa ukweli ama zilikuwa false. Kuna vitu zingine sisi hatuwezi ingililia, but tunaingililia zetu. Je, huyu Tututu anasema ati nimetusi Malaika, na yeye ameona tu hiyo yangu na hajaona ya mwingine. Very shameless man. Very, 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 very mtu ambaye ako na kabila. Usikuwe hivyo. Saa hii nataka usiniguze, sitakuguza. Usiguze Dave, mimi sitakuguza. Umeona hapo nimefika. Usiguze Fred, sitakuguza. Hapo ndio nimefika. Ya pili, Malaika, usiniguze, sitakuguza. Umenitusi, nimekudescribe, lakini wewe umenitusi, lakini mimi nimekuda describe na vitu za ukweli. Because a normal human being hawezi tuonyesha matumbo yake kwa kamera. That's permitted. That's a nini inaitwa abomination. Hiyo ni abomination. Hata inzi akiona anakufa, inzi yenyewe ikiona hivyo anakufa. So give me my, don't cross my line. I will not cross your line. Manake ukianza kupigana na serikali, serikali ina mikono mirefu. Mimi uniwezi, nakwambia mimi uniwezi. Uende wapi, uende court gani, uende court gani, uende court gani, uende court gani, court gani, unless uende court ya Tanzania ama ya South Africa ama ya Italy.
Don't cross my line. I will not cross your line. Do you hear me? Yes. Tufanye kazi hivyo. Fanya mambo zako za mtoto yako, sijui kama ni mtoto ama ufa ndio mbeba kwa tumbo. I don't want to insult you. You also don't insult me. Tusimiane. There's another idiot here. Anajiita Mumo. Jina yako inakaa kama dining table, meza ya dining table. Jina lako inakaa kama meza ya dining table. Mapua inakaa kama nini, birika. Sitaki kuongelelea mingi. Wewe hata sijui naongelelea na wewe nini. Maana yake wewe unatuambia upusi, unatuambia ujinga, baadaye unakuja unatuambia nini tena? Muda hana lolote. Hauna kila kitu, hauna lolote. Alafu unakuja hapo unatuambia nini? Eh? Mumo, una nini? Wewe Dante, wewe chuma chako kiko motoni. Let me just tell you the reality. Hakuna haja nikudanganye. Chuma chako kiko motoni. I want to go and watch what you said yesterday. Then after that, I will come up with my personal episode. Then I take action on you. Hiyo sasa kuwezi kudanganya. I will take action on you. Eh, I'm gonna take action on you. Mimi sio Fred. Eh? I'm not Fred ambao unaminsult alafu anakuacha na ako na wewe Nairobi. Mimi hapana cheleza mchezo. Nitakufundisha lesson na utakomaa. This a guy here called Jerry. Jerry yeye ni mtu mzuri lakini nilikuwa na yeye shida tu. Na nikakaa chini nikaona hii shida huyu jamaa ako nayo ni shida ya kwamba ametolewa kwa mahali alikuwa kwa Illuminati, ameregeshwa kwa Mungu. Sasa amekuja akasota. Manake ukizoea kupata pesa mingi kwa Illuminati na ukuje vitu za Mungu, Mungu anataka vitu straightforward, my friend. God needs straightforward things. Ukifikiria utafanya vitu vyako venye unataka, ukadhani utakuwa vizuri, hautapenda. Eh, na mimi nimeenda. Na Dante, chunga. Exposinga, don't cross my line. Malaika, tusimiane. Never cross my line. I will not cross yours. Never cross in a devil's line. I will never cross yours. Bye bye. And let's meet to the next episode.